Mambo vipi? Karibu kwenye East Africa TV. Tuko na mtaalamu wa soka kutokea hapa mjengoni East Africa TV pamoja na EastAfricaRadio. Anaenda kama Ibra Kasuga, unampata kila siku kwenye Kipenga Xtra pamoja na Kipenga EastAfricaRadio. Na yuko hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wake kuhusiana na sakata ambayo inaendelea ndani ya klabu ya Simba inayomhusu msemaji Haji Manara na CEO Barbara Gonzalez. Kasuga, mambo vipi?
Bana fresh.
Kama kaa.
Kama kaa.
Kumekucha. Niambie kwanza, sauti ya Hope umeshaisikia kitaalamu zaidi, ndio mtaalamu mwenyewe, tunyoshe maelezo. Hili liko vipi zaidi ndani ya klabu ya Simba wanavyofahamu?
Yeah, kwa ambacho nakijua kuna maeneo ambayo naweza nikasema umekuwa ni kama mwendelezo wa haya matukio, ingawa sikutegemea kama tungeweza kufika hapa tulipofika mara baada ya kusikia sauti ya Haji Manara hapo jana, lakini pia na baadhi ya wadau wengine ambao pia sauti zao kwenye moja ya magrupu ya Simba ndiko zilikotoka na zimesambaa sana. Na nimesema hivi kwa sababu kauli za Haji Manara akiwa anagusa kwamba nitaacha kazi, nitafanya nini, zimekuwa ni kama za mfululizo, kwa ukitoa ile ambayo alizungumza kwamba endapo kama watafungwa na Yanga game ya pili yeye ataacha kazi. Lakini siku za karibuni hapa tuliona aliandika kwenye mtandao wake wa Instagram, alipost moja kati ya video ambayo ilikuwa ina Jimmy Kindoki alikuwa akizungumza na akasema kabla sijaacha kazi nitatoa somo. Ni kauli ambayo kidogo ilikuwa ya kushtua, lakini kwa sababu tunaishi kwenye football tunasikia story nyingi sana kwamba kumekuwa hakuna maelewano mazuri ndani ya club baina yake yeye pamoja na CEO Barbara. Na kwenye eneo pia la kukumbusha watu, kuna ile press kama unaikumbuka, ambapo Haji alizungumza kwamba mashabiki wa Yanga wasije kwenye ule mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika, kama una kumbukumbu nzuri. Sasa baada ya pale club ilitoa taarifa ikikataa kwamba hawakumtuma azungumze kile ambacho alikizungumza. Haji alinukuliwa na alisema kwamba hakupendezwa na kitendo kile, sawa, ambacho kilifanyika, kwa sababu kuna baadhi ya taarifa za club zinatoka zinapita kwenye kitengo chake na yeye hajui. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo mojawapo ambalo pia lilikuwa linatukumbusha kwamba kuna baadhi ya misunderstanding ambazo zimekuwa zinatokea ndani ya klabu ya Simba, hasa likihusika katika eneo zima la utendaji ambalo kidogo limekuwa linaleta utata. Lakini siku za karibuni tumemsikia Arnold Kashembe ambaye pia alikuwa ni mtendaji mkuu, aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, naye pia alizungumza baadhi ya mambo ambayo yanafanyika ndani ya klabu ya Simba, ukiwepo ule mkataba wa maudhui wa Simba na Azam Media ambao uliguswa na Kashembe. Aligusa kwamba walijaribu kumshauri sana Barbara. Barbara amekuwa mbishi, anajifanya anajua kila kitu na kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa havijui, na ndio maana kuna baadhi ya mambo hayaendi sawa. Issue ya kama Senzo Mazingiza kutoka alitajwa pia vile vile Barbara. Ndio maana nasema kwamba ukijaribu kuchukua ile series ya matukio ndani ya Simba yamekuwepo na mpaka linakuja hili la Haji Manara, na yote yanahusiana na issue nzima za uongozi. Maana yake kilichofanyika mara baada ya kusikia hii clip ya Haji inaonyesha kabisa kwamba hakuna utulivu, hakuna maelewano miongoni mwa wafanyakazi wa klabu ya Simba, kitu ambacho pia kinaonekana sio kizuri sana, kwa sababu sasa mambo yameanza kutoka nje, na kwa bahati mbaya mtuhumiwa ni mmoja, shutuma zote zinaenda kwa CEO, Barbara hili, Barbara lile, Barbara hivi. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo hii pia inatoa picha hakuna utulivu katika uongozi wa klabu ya Simba, hasa kwa hao watendaji ukitoka kule kwenye bodi ya wakurugenzi, kwa sababu huku tunazungumza kwenye eneo la secretariat waajiliwa.
Sawa mtaalam, impact yake haya yote ni nini? Wengine wanasema ni minding game kuelekea tarehe 25 Kigoma. Impact yake zaidi nini hasa haya yanaendelea ndani ya klabu ya Simba?
Sitaki kuamini kwamba ni mind game, kwa sababu Haji anatuhumiwa moja ya eneo ambalo yeye mwenyewe anasema ni kwamba anaonekana ni kama anaihujumu Simba, hasa ukaribu wake na baadhi ya viongozi na wadau wa klabu ya Yanga, wakina Engineer Hersi, si ndio, wakina Ghalib wenyewe tumeona Haji akiwa anapiga nao picha. Kwa hiyo wanakula, yes. Sasa ukijaribu kutazama hilo ni eneo la tuhuma ambazo Haji anasema kwamba anatuhumiwa kwamba yeye ni kama anaihujumu Simba dhidi ya Yanga. Nakumbuka kwa siku za karibuni Simba wajawa na matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Wamecheza michezo mitatu msimu huu. Mapinduzi Cup mchezo wa fainali Simba akafungwa. Kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mchezo mmoja Simba akafungwa, mchezo mmoja sare. Na bado Simba wapo kwenye pressure kwenda kwenye mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kule Kigoma, na kama hawajakaa sawa hivi. Kwa hiyo kuna tuhuma za Haji kutuhumiwa kwamba anahujumu Simba, si ndio? Wakati huo huo Haji anaongea vitu vingine vya ndani zaidi kama kufanya kazi pasipokuwa na mkataba, si ndio?
Anagusa kwenye eneo la ukaribu wake na hao watu wa GSM, na anasema imekuwa ni series ya matukio, kutuhumiwa, kudhalilishwa, kutuhumiwa, kutishiwa. Na akasema juzi pale uwanjani kwenye mechi dhidi ya Namungo wakati anakabidhiwa ubingwa, Haji mwenyewe anasema aliambiwa na CEO, Simba haikuhusu. Hii ni Simba yetu mimi na Mohamed. Kwa hiyo ukitazama sitaki kuamini kwamba ni mind game, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatajwa tulishaanza kuviona na kuvisikia tangu muda mrefu, na kuna vingine vipi ambavyo tumevisikia. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi sitaki kuamini kwamba hii ni mind game. Okay, hii mind game unaifanya kwamba Yanga aamini kwamba Simba wana mgogoro, na unaweza nikasema uzuri wa hii picha unaona ni mambo ambayo hayahusishi moja kwa moja kwenye eneo la technical, kwa maana kwamba wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Hii ni issue ambayo inahusu uongozi. Hatukatai kwamba sometimes uongozi ukitetereka unaweza ukaharibu kila kitu, lakini hii inaonekana ipo zaidi kwa uongozi, hususan watendaji wawili, Haji Manara pamoja na Barbra, ingawa CEO amekuwa kwenye trendi ya kuonekana kwamba ni mtu ambaye hana maelewano. Tumemsikia Haji mwenyewe anasema Barbra kaondoa watu wengi Simba.
Nipe kauli yako ambayo ilikufurahisha baada ya kumsikiliza Haji Manara tumalize interview. Ipi ambayo imekufurahisha zaidi? Kaongea mengi mule.
Kauli ambayo imenifurahisha na kunishtua pia, na kwa sababu ilinifanya nitabasamu afu nikafikiria vitu vingi, ni kauli ya kwamba ulishasema Simba ni ya kwako na ya Mohamed, basi tutawaambia wana Simba. Kwa hiyo na mtaani wana Yanga wamekuwa wakiwatania sana Simba kwamba bwana, hiyo timu nyinyi mmemuuzia Mo, wakati tunajua Mo ni mwekezaji. Kwa hiyo ni kauli fulani nilivyoisikia nikatabasamu afu nikakumbuka zile kauli za mtaani. Lakini Shaluo, kwa kumaliza, unajua alichokifanya Haji kwa namna moja au nyingine, pia unaweza kusema weledi, akutumia weledi au zile busara ni kama alikosa. Unajua amezungumza mambo mazito, na mambo haya mazito aliyozungumza ni dhidi ya kiongozi mkubwa ambaye ni bosi wake. Kila eneo tunaamini lina uongozi na lina protocol zake. Baadhi ya vitu ambavyo kavizungumza nadhani vilikuwa ni vya kumaliza ndani, kwa sababu tunasema haiba ya Haji Manara, ile kariba yake, ni mzungumzaji, ni mtu ambaye unaweza kusema pia kuna kauli huwa anasema amekuwa mropokaji, huwa anazungumza mara kwa mara. Lakini nafikiri kwenye jambo hili hakupaswa kuja nje moja kwa moja na kuzungumza yale ambayo ameyazungumza, kwa sababu mambo mengi yanahusu uongozi na tayari ameshatengeneza taswira ambayo sio nzuri sana. Kwa hiyo binafsi yangu Haji kazungumza ya moyoni, inawezekana alipaniki, inawezekana yalimfika alipomfika, lakini sidhani kama alipaswa kuzungumza yale aliyozungumza na kuyaleta public, na kwenye sauti ile anayorekodi anasema kabisa nawatumia wana Simba. Yale ni mambo ambayo naamini yalipaswa kumalizwa kwa system ya uongozi. Kama unaenda kwenye kamati za nidhamu za klabu au una bosi wako wa juu kama vile bodi ya wakurugenzi, kufikisha kwamba bwana mimi na CEO hatupo sawa, na tayari mwenyewe ameweka wazi kwamba alikuwa hana mkataba. Kwa hiyo nikitazama Haji kazungumza hayo, ameleta story mtaani, kuna taharuki ndani yake, lakini sidhani kama alipaswa kufanya kile ambacho alikifanya, hasa kutoa ile kuzungumza alilozungumza na kuyapeleka au kusambaza kwenye magroup kama alivyofanya.
Unahisi Yanga wamepata faida kwenye hili swala?
Nimekataa kwenye eneo la mind game, lakini inawezekana Yanga wakanufaika kwa sababu maandalizi ya mechi za Simba na Yanga pia muda mwingine huwa yanategemea hali za viongozi, kwa maana kwamba viongozi wamejiandaje kwenda kwenye hii game, team organization. Na kwa bahati mbaya pia sisi tuna daraja dogo sana kutoka kwenye pitch kuja kwenye uongozi. Yaani kuna kamstari kadogo sana tofauti na wenzetu ambao sometimes unaweza kukuta huko juu viongozi wanakimbizana, lakini kwenye pitch ile mipaka imetengenezwa, watu wanaendelea. Sisi tuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye uongozi wa juu ambao pia kuna maeneo wanagusa moja kwa moja viwanjani. Tuna viongozi wa juu ambao pia wanamiliki baadhi ya wachezaji, wao ndo kama wakala, wao ndio ambao waliwaleta. Kwa hiyo kuna zile effects za moja kwa moja ambazo huwa wanaweza kusababisha ndani, na ndio maana kuna muda naambiwa bwana watu wameuza game, bwana watu waliambiwa wahujumu, kwa sababu unakuta kuna ule ukaribu wa viongozi. Kwa unakuta kuna kiongozi fulani ana wachezaji wake kadhaa ambao wana sauti kuliko hata kocha. Kwa hiyo anaweza kawapanga na vitu kama hivi. Tuliona wakati Yanga anapigwa bao 4 na Simba msimu uliopita kwenye nusu fainali ya kombe la FA, walitajwa kina Shishimbi, walitajwa kina Morrison. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga kuna engo moja kwenye utulivu kwenda kwenye hii game, na tumeona Yanga leo asubuhi wao wameondoka zao wameenda Kigoma, tukiwa tunasubiria Simba na bado Simba na hili jambo kubwa la kuweza kulisolve zaidi. Kwa hiyo naamini psychological na Yanga kwenye hili wana advantage kwa kiasi fulani.